This has been the situation at Discount Securities offices at the NHIF building for the past few weeks. Investors spend a whole day, even days, awaiting clearing of the transfer of their shares without much success as the process drags on, partly because of the large numbers of investors involved.
Kutoka asubuhi tumekuwa hapa tukiwa watu wengi sana. Unakuja unapeana karatasi yako ya appointment, fomu yako inaenda kutafutwa. Zile zinakuja zinaitwa majina zingine hata si za watu wenye wako hapa.
Nilipeana 8,000, ninunuliwa share hizi za Safaricom, wakanunua share za 3,700. Sasa 4,300 wakabaki nayo. Sasa hiyo ndio inakuja kuclaim. Na nimekuja mara tatu sasa. Na nimetoka mbali, ninatumia 500 kila siku nikija hapa. Nimetoka Murang'a.
The clients first have to clinch an appointment for a later date before they come and try to transfer their shares from the firm, which is under statutory management. And though the original deadline for clients and creditors to submit the details lapsed 2 weeks ago, the actual process appears likely to take a whole lot longer.
Nilikuwa kwa kazi nimeomba off, sasa itabidi niombe off ingine.
Fanya kazi tu pole pole, na nikaona wanatufinya sana juu hiyo pesa ya fare. Mtu ni kutafuta na shida sana. Hiyo ni kama nitapata saa hii. Nikuja saa 4. Niliingia ndani, nikaambiwa nitoke nje alafu ningoje namba.
The Discount clients are part of a larger pool of investors who cannot readily trade in their shares at the Nairobi Stock Exchange, including those who stake a claim in firms like BOC Gases and Uchumi Supermarkets, whose shares are suspended. Larry Madowo, KTN Business Today.